Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kazi yangu niliyopewa mimi ni kumkaribisha amiri wa TAMPRO, lakini kabla sijamkaribisha, naomba nichukue fursa hii pia kuitambulisha TAMPRO kwenu. TAMPRO ni taasisi ya Kiislamu ambayo ilianzishwa zaidi ya miaka 25 iliyopita, na lengo la kuanzishwa kwake ni kuleta pamoja nguvu na jitihada za wasomi wa Kiislamu nchini Tanzania, wasomi wa kada zote na levo zote, ikiwa na maana kwamba jitihada ambazo msomi mmoja mmoja angeweza kufanya tunatamani zifanywe kwa pamoja, na hivyo kuongeza tija na athari kwa umma wa Kiislamu nchini Tanzania. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kuwaalika na kuwaomba mjiunge na TAMPRO. Zipo fursa za kibinafsi, kwa maana kwamba wakati mwingine zinakuja fursa kama vile za ajira na fursa nyingine zinakuja moja kwa moja TAMPRO, alafu TAMPRO inaangalia nani mwenye kustahili, nani mwenye sifa za kuweza kujiunga au kushika nafasi fulani. Lakini zipo fursa pia za kutoa mchango wako kama mwanataaluma, kama Muislamu katika kupeleka mbele Uislamu. Naamini kabla ya kuondoka hapa tulikuwa tumepata fursa ya kujiorodhesha majina yetu, namba za simu na kadhalika, ili kuweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tunakuwa wanachama wa TAMPRO na tunakuwa mabalozi wazuri wa TAMPRO. Kwa sasa TAMPRO ofisi zetu ziko Magomeni Usalama, pembeni tu ya ofisi za manispaa ya Kinondoni. Lakini pia wale watakaopata fursa ya kwenda katika mikoa mbalimbali, huko pia tuna matawi ya TAMPRO. Ukienda Tanga wapo, ukienda Dodoma, ukienda Iringa, ukienda Bukoba, ukienda wapi, kote kuna matawi ya TAMPRO. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya mtu kutoa mchango wake katika kupeleka mbele Uislamu. Baada ya kuyasema hayo, naomba nizungumze nukta chache munasaba na kongamano letu. Kongamano letu linazungumzia fursa. Mimi naomba nizungumzie fursa zisizoonekana. Fursa zisizoonekana, yani inawezekana unapita pembeni yake, unaishi nayo, lakini hujui kama hiyo ni fursa. Fursa ya kwanza ni kutengamana au kuwa karibu na mtu mwenye uwezo wa kusisimua ubongo wako. Nakumbuka miaka 25 iliyopita wakati nimemaliza chuo, nilikuwa nakaa na mzee mmoja, kila tukikaa ananiuliza, Hamza, unafanya nini sasa hivi? Namwambia mzee, tupo. Tukikutana tena ananiuliza swali hilo hilo. Fanyeni mambo yenu, acheni kukaa hivi hivi, fanyeni mambo yenu. Siku moja likanitoka jibu sawa sawa na jibu ambalo linawatoka vijana leo. Mzee, sio kwamba sipendi kufanya mambo yangu, lakini tatizo mtaji. Nafikiri huu ndio wimbo wa watu wengi, mtaji. Akaniambia hili ndio tatizo la vijana wa Kiislamu. Mtu ambaye hakusoma anataka mtaji, na wewe umesoma unataka mtaji, tumia kichwa chako. Alafu akasimama akaondoka. Ikanishughulisha sana, lakini kweli? Lakini naipa mimi nikipata mtaji nitafanya vizuri zaidi kuliko yule ambaye hakusoma. Lakini hivi ikanisumbua sana. Ni miaka 25, lakini mpaka leo kichwani kwangu ilikuwa inapita. Niliwahi kuona gari moja imeandikwa nyuma kwamba tatizo sio kusoma, ila kubadili elimu kuwa mtaji au kuwa hela. Ndio shida yenyewe. Shida sio kusoma, unaibadilije elimu yako kuwa mtaji. Sasa tujaribu kuwa karibu na watu wenye uwezo wa kusisimua uwezo wetu wa kufikiri na kufanya mambo. Nukta ya pili ni kufahamiana na kushirikiana na watu, kwa sababu hii ndiyo network yako ya baadaye. Miaka ya nyuma ya 90, ukienda University of Dar es Salaam walikuwa wana program za kusoma maeneo ya Msaudi msikitini.
Walikuwa na library yao pale, walikuwa wanasaidiana. Mimi nimesoma DIT, tulikuwa tuna programu hizo, tunajua masomo yanayosumbua wanafunzi sana ni hesabu, communication skills. Wanafunzi wakifika tunaanza orientation, wanaanza orientation. Sisi kila siku jioni tunafundisha hesabu, communication skills kwa vijana wa Kiislamu kabla hawajaingia darasani. Hakuna mwanafunzi aliyekuwa ana sapu ya hesabu wala ya communication skills. Lakini baadaye ndio imekuwa network yetu huku duniani. Nakumbuka kuna ndugu yangu hapa amezungumzia swala, unamwambia bwana njoo karibu, mara njoo karibu, mwisho wake mtu mwenyewe mtu wa hovyo, tabia zake mbovu. Niwewe kufundishwa na mwalimu mmoja, sasa hivi ni marehemu. Ananiambia nimesoma University ya Dar es Salaam. Mmoja katika walimu wangu walikuwa Profesa Malik. Mimi nilikuwa mlevi nalewa. Pombe ikiisha tu asubuhi, profesa ananigongea mlango. Rafiki yangu vipi? Jana sijakuona, mmoja aje darasani. Naona aibu, sasa kesho namtoroka naenda zangu kulewa. Lakini mwisho wake nikaona basi siku moja moja naacha kulewa na kwenda darasani naenda kumsikiliza. Anasema Hamza, profesa kanibadilisha sana, na kilichonifanya nibadilike ni ule ustahamilivu wake kwangu. Kwa hiyo tusiwatake watu ambao Uislamu wao wamelelewa katika misingi ambayo sio ya Kiislamu, tuwahamishe leo wao wako Madina hata Maka hawajapita. Lazima tujue mchakato wa mabadiliko una hatua. Lakini kuna swala la ubunifu. Hii ni fursa ambayo jana nilikuwa nazungumza na mtu mmoja ofisini kwetu. Akaniambia kijana wake anasoma chuo kikuu. Amekaa pale akamwambia, baba, naomba milioni 1.5. Akaulizwa swali kama alilouliza mwalimu wangu hapa, ya nini? Akaambia kuna fursa mimi nimeiona pale chuoni. Fursa gani? Akasema nataka niweke internet pale chuoni alafu niwauzie wenzangu. Yuko chuoni, yuko hostel, ameiona fursa ambayo miaka na miaka watu wanasoma na wanaondoka, lakini fursa hiyo hawajaiona. Ni swala la ubunifu. Lakini fursa ya mwisho ambayo ningependa kuizungumzia ni ukweli na uaminifu. Mwalimu Haji hapa anafahamu kuna hela tulitoa kwa ajili ya Baitul Mal, kutoka Baitul Mal kuwakopesha watu laki mbili mbili, Laki mbili mbili tu. Lakini hivi leo tunapozungumza zaidi ya 70% hawajarudisha, ni mwaka umepita. Kama huaminiki kwenye kidogo, huwezi kuaminika kwenye kikubwa. Mimi nimezungumzia swala la kuamiliana, kusaidiana. Nilipotoka DIT nilikwenda CBE. Nikawa na mtu mmoja niliyemuona kwamba ni rafiki yangu kweli. Tumesaidiana sana. Tulivyotoka baada ya masomo, siku moja tukakaa chini ya mti, tukakubaliana tushirikiane katika biashara, lakini kwa ahadi kwamba tukiona biashara hii inatufitinisha, tutapoteza udugu wetu, biashara tutaiua, tuendelee na udugu wetu. Leo ni miaka kiasi cha 4, lakini kwa position yetu ya ule ukweli na uadilifu kuhakikisha kwamba kila kitu kiko wazi, leo kampuni yetu ina wafanyakazi zaidi ya 80, ina vibarua zaidi ya 600. Tunashirikiana na makampuni makubwa hapa Tanzania 5. Ukitajua unashangaa, nyinyi mmeingiaje huko? Pengine hata pa kuanzia unaweza ukashindwa uanzie wapi, lakini nazungumzia makampuni makubwa kwa maana ya makubwa. Juzi kiasi cha wiki moja, mmoja katika wasimamizi wa kampuni kubwa sana hapa Dar es Salaam na Tanzania ya bilionea mmoja amekutana na mmoja katika wadau wa kampuni tunazoshirikiana nazo, akamwelezea matatizo yake, bana, mimi kazini kwetu bana hivi hivi hivi. Sasa unapata shida nini? Watafuteni hawa watu, sisi tunafanya nao kazi huu mwaka wa pili, wako vizuri, hawana shida. Tunapokea simu, hatumjui huyo mtu. Tumefika pale, anatuambia mimi nataka niwakabidhi kiwanda chote, mimi nitawalipa kwa kuendesha hichi kiwanda, mtaajiri nyinyi, mtafukuza nyinyi, mtafanya maintenance ya mitambo, mtafanya nini, kila kitu.
Sisi tutaweka target tu, tunataka mtuzalishie katoni kadhaa za product hii, katoni kadhaa za product hii, na tutawalipa. Basi. Sihitaji hiyo kampuni kwa sababu bado tuko kwenye mchakato. Lakini ndani ya mwezi mmoja tutakuwa tumeshamaliza tayari, kwa sababu wiki hii tunakwenda kuwatembelea tukiwa na watu wetu kutoka ofisini kwetu, watu wa compliance, watu wa finance, watu wa operations, tutakwenda kuwatembelea kiwandani kwao. Lakini huyu ameletwa kwa sababu kasifiwa, hawa watu ni wa kweli. Fika tarehe 1 ni siku ya mshahara, lazima tulipe, hata kama ni Jumapili. Staff wetu watakwenda ofisini kufanya kazi kuhakikisha kwamba watu wamelipwa hela zao. Hakuna namna, lazima walipwe. Sasa ndugu zangu, haya ni baadhi ya mambo na ukweli na uadilifu katika sifa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa kwa hizo, kwa kujipamba na hizo. Fursa zipo. Ukipanda basi kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, wewe utaona miti mnapishana na miti. Kuna mwenzako ataziona fursa njiani mpaka anafika Morogoro. Tunatofautiana, macho ni haya haya mawili, lakini tafsiri ya ubongo tunatofautiana. Kwa hiyo wakati tunazifikiria zile fursa zitakazowasilishwa hapa, ni vizuri pia kuhakikisha kwamba tunatengeneza namna ambayo tunasisimua bongo zetu kuweza kuona kwa ufasaha. Baada ya kuyasema haya, naomba ni wakaribishe kwa mara nyingine kujiunga na TAMPRO, na nitawaomba wale waratibu wetu kule mwisho wahakikishe kwamba wamepitisha karatasi na kuchukua baadhi ya particulars kwa ajili ya kujiunga na TAMPRO. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na sasa naomba nimkaribishe amiri wa TAMPRO, Brother Haji Musa.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, mimi nimepewa nafasi nimkaribishe mgeni wetu rasmi. Lakini sasa kabla sijamkaribisha ili apate njia nzuri ya kuongea, nitasema machache kwa sababu mwisho kule na mada. Mimi ni mwenyekiti wa TAMPRO, lakini ni mtumishi wa shirika la umma, ni mwajiriwa. Nitazungumzia mada ya jinsi ya kupenya katika soko la ajira. Labda niulize swali hapa, wangapi wanapenda kumiliki pesa nyingi? Wanyoshe mkono. Wangapi wanapenda kumiliki pesa nyingi? Wanyoshe mkono. Shusheni mikono. Haya, nitawauliza kwa wale vijana ambao ama wameshamaliza au wako vyuo, wangapi ambao wanapenda kujiajiri? Wanyoshe mkono. Shusheni. Wangapi wanapenda kuajiriwa? Wanyoshe mkono. Asanteni sana. Ikiwa mlichonijibu ni sahihi, itakuwa jambo bora sana. Lakini ikiwa mmejibu ukumbi huu kwamba watu watanionaje, yatakuwa masikitiko makubwa sana. Ukiongea na vijana wengi wanapenda sana uzungumzie kuajiriwa kuliko kujiajiri. Huu ndio uhalisia. Lakini pesa, ndugu zangu, hazipo kwenye kuajiriwa, never ever. Mnanielewa vizuri? Huyu mbwembwe huyu aliyotoa mada ya kwanza ni mwajiriwa, aliyetupa mada ya pili ni mwajiriwa, mimi ni mwajiriwa, huyu Hamza sio mwajiriwa huyu. Nilikuwa nawauliza ofisini kwetu watu wazima wanatoa macho hivi, nikamwambia niambie mwajiriwa mmoja ambaye amepanda first class kwenye ndege. Anayepanda first class kwenye ndege, mbwembwe ushapanda? Hajapanda, haiwezekani. Hakuna mshahara wa kupanda first class. Haya, kwa hiyo nitawazungumzia kwa mada mwishoni inshallah, lakini kimsingi ndugu zangu, kwa anayetaka pesa, pesa ipo kwa wafanyabiashara. Jioni kule kwenye mada yetu ya mwisho nitaieleza. Ndugu mgeni rasmi, tumekusanya vijana mbalimbali, majority vijana kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, na lengo ni kama walivyoeleza wengine, ni kubadilishana fursa mbalimbali zilizopo. Kwa hiyo mada zinalenga hasa kuzungumzia fursa zilizopo, Na inshallah asubuhi watu walikuwa wanasinzia sinzia, nadhani labda ilikuwa magimbi. Sasa hivi shefazi watu hawasinzii, kwa hiyo hakuna haja ya kusimamishana. Mgeni rasmi alikuwa ameomba tusimame wote. Naombeni inshallah tusimame. Naomba tusimame dakika moja. Naomba tukae. Kuna jambo moja nitawaambia vijana, na hili mlichukue ndugu zangu. Nawaambia vijana, kuna muda wa kujenga mahusiano na kuna muda wa mawasiliano. Kuna muda wa mahusiano na muda wa mawasiliano. Hapa tunashughulika zaidi na kujenga mahusiano. Nadhani Brother Hamza alivyokuwa anazungumzia fursa zisizotambulika. Kwa hiyo hawa wanakuja kutoa mada, hakikisha unapata mawasiliano naye. Brother Hamza yule pale ameongea, wengi hamumjui. Yeye anafanana na yule dada aliongea kule, ni mmoja katika watu wazuri sana katika ubunifu wa miradi. Kwa hiyo kama mtu anataka anafikiria miradi ya kibiashara ya kubuni, hao watu wawili waone wanaweza kusaidia sana. Kwa hiyo hapa ndugu zangu, tupo katika mahusiano. Unapokuwa katika mahusiano, jitahidi sana kudhibiti nini? Kudhibiti nini? Mawasiliano. Usifanye mawasiliano wakati wa mahusiano. Ugeuze tu simu hivi, alafu shughulike na kujenga mahusiano. Ndugu zetu wa TAMSIA, katibu mkuu wa TAMSIA, katibu mkuu wa TAMSIA naona atakuwa ametoka, lakini kimsingi tunakusudia Mwenyezi Mungu akipenda haya makongamano yatakuwa endelevu, ndugu mgeni rasmi, na tunaangalia uwezekano pengine mwakani tukafanya kongamano la Afrika Mashariki badala tu ya kuwa Watanzania, tukaja kujifunza na kwa wenzetu wa Kenya, Waganda, Wanyarwanda na kadhalika. Kwa vijana, wajibu mkuu wa watu wazima, sisi tumeshakuwa watu wazima, wajibu mkuu wa watu wazima huwa ni kuwafekea njia vijana ili wapite salama, kwa sababu kuna mambo wanakuwa wameshayaona. Watu waliomaliza vyuo miaka ya 80, waliomaliza vyuo miaka ya 80 walikuwa hawaombi kazi. Straight away anamaliza chuo amepangiwa kazi moja kwa moja. Lakini kusema ukweli, kwa mazingira ya sasa yako tofauti, na ukiona tunazungumza haya, wataalamu wanazungumza haya ni kwa sababu wanajua mazingira ya sasa yamebadilika sana. Ndugu mgeni rasmi, kwa kumalizia, labda niseme kuna baadhi ya watu wameuliza hapa kuhusu fursa ambazo zimo ndani ya TAMPRO moja kwa moja. Tuna TAMPRO SACCOS, tunatoa mikopo isiyokuwa na riba. Cash tunatoa mpaka milioni 6, nusu ya akiba yako. Kwa murabaha, kwa maana ya kukopeshwa kitu kama labda unataka bajaji au unataka gari au unataka nyumba au unataka kiwanja au unataka bodaboda, tunakopesha mpaka milioni 20, mara mbili ya akiba yako. Kwa hiyo watu wote ambao wanataka kujiunga, kwa wale waliopo Dar es Salaam tunawakaribisha sana mje mjiunge na TAMPRO SACCOS. Kwa kweli ina manufaa makubwa sana. Lakini ya pili na ya mwisho, kuna kitu amekizungumza hapa Brother Hamza. Tunayo fursa ya Baitul Mali. Huu ni mfuko wa zaka, na MC alisema mwezi huu utapita hivi hivi. Mwezi huu tutatoa tangazo, nadhani ndani ya wiki ijayo tutatoa tangazo kwamba Mwenyezi Mungu akipenda tutatoa fursa ya kugawa zaka. Tutatoa fursa ya kugawa zaka. Na ile zaka inshallah tutatoa na watu wataomba, alafu tutaangalia katika mtu kama anatimiza vigezo atapewa. Naomba we nani, we kijana, hebu simama we hapo, nani huyo hapo nyuma yako, nyuma yako. Yes, kwanza simama we mwenyewe. We simama. Huyu Kasim ndio mtendaji wetu wa Baitul Mali kwa maana ya mfuko wa zaka. Alafu we Rashid simama. Huyu Rashid MC nitaomba baadaye mkipata nafasi mkaribishe, atakuja kutoa pengine ushuhuda wa mambo wanayofanya. Huyu ni katika vijana ambao walinufaika na Baitul Mali mwaka jana. Kaa chini. Alinufaika na Baitul Mali mwaka jana, kuna biashara anafanya, atakuja kuambieni. Lakini kwamba zile pesa alizosema Brother Hamza katika waliopewa, aliyerudisha 100% ni huyu kijana. Ni huyu kijana.
Na kusema ukweli, hii sasa ni open kimono, ni kwamba ni neno la siri, lakini nalisema wazi. Zile pesa sisi hatukuwa tumewakopesha, tulikuwa tumewapa, lakini tulitaka tuone kwamba je, huyu mtu anaweza kudhibiti zile pesa. Kwa hiyo alichosema Brother Hamza is only 100, alirudisha 100% ya pesa zote ni huyu kijana. Kwa hiyo kuna hiyo fursa na tutatangaza. Kama una vigezo inshallah utaomba, na ukipita huenda ukawa miongoni mwa ambao watakaopata watakaogawiwa hiyo zaka inshallah. Baada ya kusema hayo, Brother Pazi, ndugu mgeni rasmi, tutamkaribisha kaka yetu Pazi Semili kama alivyotambulishwa hapo awali, lakini yeye ni mtafiti mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kwa sasa hivi anafanya kazi Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro kama muhadhiri. Baada ya kusema hayo, Brother Pazi, na kuomba uje uzungumze na hadhira ambayo iko tayari kusikiliza. Karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu zangu viongozi wa TAMPRO, viongozi wa TAMSIA, washiriki wa kongamano hili na watu wa media, mabibi na mabwana, baada ya maamkizi ya Kiislamu ambayo tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia muda huu kuwa hapa katika Chuo Kikuu Kishiriki ambayo ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hiki kinajikita na mambo ya kutoa elimu kama tunavyojua kwa kifupi DUCE. Tumshukuru Mwenyezi Mungu muda huu kukaa hapa kutafakari kwamba namna gani jamii yetu itapiga hatua kubwa zaidi za kimaendeleo, na kwa kupitia mada kuu ya kongamano kama inavyoonyesha kwamba kongamano la fursa kwa vijana wa Kiislamu Tanzania. Na mimi kama nilivyotambulishwa naitwa Dr. Pazi Mwinyimvua Semili. Nilikuwa mfanyakazi wa serikali kupitia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka jana, yani 2023 mwezi wa 12, nimepata neema ya kufikisha umri wa miaka 60, na sasa hivi alhamdulillah pia niko private sector Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Tunaendelea kuwalea vijana na mimi naendelea kujifunza zaidi maumbile ya Allah kuhusu vijana, kama inshallah tutakavyoona kidogo kwenye hotuba yangu hii ya ufunguzi. Katika hotuba hii nitajikita zaidi katika jambo linaloitwa kanuni zinazodhibiti kupanda na kushuka kwa mtu binafsi, jamii au taifa au ustaarabu. Mfano niwaulize hapa miaka mingi iliyopita Marekani ilikuwa haijulikani kama ni taifa kubwa. Lakini taifa kubwa miongoni mwa hayo, na hasa kwa Waislamu wanakumbuka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati amezaliwa na amepewa utume, super power duniani ilikuwa ni Roman Empire, dola ya Kirumi. Lakini pia walikuwa wanaokaribiana kwa nguvu dola ya Kipersia, leo tunasema Iran. Sasa iko wapi leo dola ya Kirumi? Baadaye pia kulikuwa na dola ya Kiingereza. Iko wapi leo dola ya Kiingereza? Kwa hiyo leo duniani tunazungumzia dola ya Kimarekani akitoa na jasho na dola ya Kichina. Lakini pia wanaosoma historia ya Uislamu, Waislamu na wasio Waislamu wanajua pia kulikuwa na dola ya Kiislamu, na hiyo ikatawala sehemu kubwa duniani. Na hii dola ya Kiislamu chini ya uongozi wa Waturuki iliporomoka mwaka 1920 na ngapi? 22, 23 hapo kama nakumbuka vizuri. Takriban miaka 100 na kitu tu hivi tangu Waislamu tuporomoke katika kuitawala dunia. Sasa ni sababu zipi hizo zinazofanya mtu binafsi, jamii au ustaarabu upande na kuporomoka? Sasa hizo ndo zinaitwa laws and rules governing rise and fall of civilizations. Kwa hiyo inshallah mimi nitagusia tu kanuni mbili tatu au sheria mbili tatu kwa mnasaba wa mazungumzo yetu ya leo.
Sasa pia kabla sijaja hapo, nirudi nyuma kidogo ili kuleta faida kwa washiriki wa mkutano huu, na asilimia kubwa kama ninavyoona hapa ni vijana na watu kidogo wanakaribia umri wa kati. Mwaka 1997 ndiyo jumuiya hii Tanzania Muslim Professionals Association, kwa kifupi TAMPRO, tuliisajili rasmi serikalini, na mimi nimepata bahati ya kuwa amiri wa kwanza au mwenyekiti wa kwanza. Nikahudumu kwa miaka mitatu, baadaye nikahamia Mwanza kikazi, pakawa sasa na wenzangu tena waliofuatia. Baada hapo nikarudi pia Dar es Salaam, baada ya miaka kadhaa nikawa tena katibu mkuu, na baadaye tukaamua sisi watu wazima tuwaachie vijana washike uongozi wa TAMPRO, na sisi tumebaki tu kama wazee kuwashauri vijana katika maisha haya ya TAMPRO. Sasa ile 1997 na kabla yake tukawa tunajiuliza sisi ambao tuko vyuo vikuu wakati ule, jamani, watu wakimaliza vyuo vikuu wakipata neema ya ajira, neema ya waume wake, watoto, hawana habari tena kushirikiana na mashehe na maimamu kuipeleka mbele jamii yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo tukaona kuna haja basi ya kuwa na chombo ambacho kitakuwa cha kitaalamu ili kuweza kuungana na mashehe, maimamu na jamii kwa ujumla katika kuipeleka nchi mbele. Kwa hiyo hiyo kwa kweli ndio ikawa driving force, ikawa asbabu ya kitu kilichotufanya mpaka tukaunda TAMPRO. Kwa hiyo kama walivyozungumza viongozi, ni matarajio yetu na nyie vijana tunawaomba, ukifanya kazi peke yako peke yako huwezi kufika, lakini milango iko wazi TAMPRO, karibuni. Na kama mwenyekiti wa TAMPRO alivyozungumza kwamba kuna TAMPRO SACCOS karibu bilioni 4 zimeshatoka kama mikopo kwa wanachama. Kwa hiyo hiyo ni fursa kwenu vijana ambao mnahangaika kwa namna mbalimbali, wapi mtapata mitaji, wapi mtapata uzoefu katika kupambana na umaskini. Baada ya hapo sasa nije katika hotuba yangu kama nilivyozungumza awali kwamba hotuba yangu itajiangalia zaidi katika hizi kanuni au sheria. Sasa na mimi kwa mujibu wa mada mbili zilizotangulia, lakini pia kwa mujibu wa mada kuu ya kongamano, hotuba yangu itajikita katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni yani tunapoitazama fursa kwamba kuna mambo mawili makubwa nimeyaona. La kwanza ni changamoto ya ukosefu wa ajira kwa wahitimu hasa wapya. Lakini la pili ni tatizo la mmomonyoko wa maadili. Na nyote kama mnavyojua, na kwa kweli hali mbaya sana katika vyuo vikuu vyote vya binafsi na vya serikali, na ndio maana serikali na watu binafsi wanaendelea kuelimisha zaidi na kutumia njia mbalimbali ili vijana na wale watu wazima pia warudi katika mstari wa kuwa na maadili mazuri. Sasa tunapotazama sheria na kanuni zinazodhibiti ulimwengu na jamii, kwa Waislamu tuna aya mashuhuri sana katika Qur'an ambayo hii inapatikana katika surati Radi, na hii ni sura ya 13 aya ya 11. Kwa Kiswahili Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, hakika Mwenyezi Mungu habadili yaliyoko kwa watu mpaka wabadili wao yaliyomo katika nafsi zao, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwamba kuna kanuni Allah ameiweka. Mabadiliko hayatokei katika jamii mpaka wale wanajamii waamue, bwana, sasa hatutaki kufanya maasi, kumwasi Mwenyezi Mungu, tunataka turudi katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu kama alivyotuletea katika vitabu vyake vitakatifu kama vile Torati, Injili, Zaburi, Qur'an na kadhalika. Sasa lazima hawa mtu mmoja mmoja na jamii waamue, ndiyo pale jamii hiyo itabadilika, itakuwa jamii ambayo nzuri, watu wanaishi kwa amani na utulivu. Lakini pia sasa tunapozungumza tatizo la vijana kukosa ajira, hali kadhalika pia kanuni lazima zifuatwe. Kanuni moja hii pia mashuhuri kwa wataalamu na ukigugu unaweza ukaipata, inasema no research no right to speak, no investigation no right to judge, kwamba bila kufanya utafiti huna haki ya kuzungumza.
Utafiti ni nini? Utafiti ni juhudi za kupata maarifa mapya. Sasa kwa munasaba wa mkutano wetu huu, napenda kutoa utafiti mmoja ambao umefanywa na Inter University Council for East Africa. Yaani watu wengi hapa vijana wanajua TCU. Sasa hii Inter University Council for East Africa kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema ni TCU, kama TCU, chombo ambacho kinafanya kazi kama TCU lakini katika ngazi ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi wameunda chombo kimoja kusimamia na kuratibu shughuli mbalimbali za vyuo vikuu. Sasa hii taasisi hii imefanya utafiti na utafiti huu uliripotiwa mwaka 2014, yani 2014, kwa mfano tarehe 23 Mei 2024, 2014 samani, tarehe 23 mwezi wa 5 2014, miongoni mwa magazeti hata ukigugu utaona kwamba huo utafiti uliripotiwa, na utafiti huu ulijikita kwamba kwa nini sasa hawa vijana wanahangaika wanaomaliza katika vyuo vikuu bila kuwa na ajira. Utafiti unasema kwamba karibu 50% ya wahitimu katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, maana hiyo tukisema sasa hivi Afrika Mashariki maana yake sio tu Tanzania, Uganda na Kenya, hapana, kuna nyongeza ya Rwanda na Burundi katika huu utafiti. Sasa hivi pia zipo nchi ambazo zimeongezeka. Sasa utafiti unasema karibu 50%, zaidi ya 50% ya hawa wahitimu wanakuwa hawajaiva vizuri katika yale masomo yao na fani mbalimbali walizozisomea. Ni nukuu kipengele kimoja kwa mujibu wa utafiti huu. Kipengele kinasema cha huo utafiti kwamba employers said most graduates lacked self-confidence, could not express themselves properly and lacked the technical mastery required in the jobs they are seeking. Hii ikamnukuu Profesa Mayunga Nkunya ambaye wakati ule ndio alikuwa katibu mtendaji. Profesa Mayunga Nkunya sasa hivi ameshafariki, Mwenyezi Mungu amrehemu, na alikuwa profesa chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia alikuwa DVC, yani Deputy Academic what? Yani makamu mkuu wa chuo upande wa taaluma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Baada ya pale ndio akaenda sasa East Africa kwenye hiki chombo, naye akawa mtaalamu wa kutegemewa kabisa. Kwa hiyo wakati utafiti unafanyika, yeye ndio ilikuwa chini ya uongozi wake. Kwa hiyo hapa anatuambia utafiti unasema kwamba wamehojiwa waajiri wa sekta binafsi na serikali. Waajiri wanasema kwamba wahitimu wengi sasa hivi wanaomaliza katika vyuo vikuu hawawezi hata kujieleza, hawajiamini. Unamwita mtu katika interview, hebu tueleze we nani, umezaliwa lini, una uzoefu gani, umesoma nini? Mtu anatetemeka, anashindwa kujieleza. Sasa wewe utakuwa una matatizo mwajiri kama utamwajiri mtu wa sampuli hiyo, si atakuangamiza, kampuni yako ataiangamiza. Lakini pia utafiti unasema sio tu kwamba hawawezi kujieleza, lakini hata ile ajira wanayoomba, kwa mfano mtu anaomba kazi labda yeye kuwa mtaalamu wa kompyuta, mtaalamu wa IT. Sasa hata ile IT yenyewe utaalamu aliokuwa nao ni mdogo. Lakini pia mtu anasema yeye ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu kwa mfano, au Kichina, Kiingereza, Kifaransa. Haya, hebu zungumza hapa Kichina kwa dakika 10 tu au Kiarabu dakika 10 tu, hawezi. Na huyu amemaliza ana degree. Kwa hiyo hapo tunaondoka na ujumbe mmoja kwamba moja ya sababu ya vijana leo kukosa ajira au hata kushindwa kujiajiri mwenyewe kwamba mmeandaliwa sio kamili. Sasa hili ni tatizo kubwa sio tu kwa Tanzania, na wewe sasa kama kijana ambaye umemaliza, bado kuna mikakati ya serikali na watu binafsi kuona namna gani baada ya kutoka chuoni ufanye juhudi ili uive. Nakumbuka kama miaka miwili iliyopita hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitangaza kwa niaba ya serikali kwamba vijana hata waliomaliza vyuo vikuu wajiunge VETA ili kuweza kupata ujuzi wa kujiajiri au kuajiriwa.
Sasa kama wewe una maradhi kwamba mimi na degree nitakwendaje VETA, bado hujajua dunia iko wapi, na utaendelea kutembea ofisi moja mpaka nyingine kutafuta ajira, na takwimu zinaonyesha kuna watu wana miaka 10 tangu wamalize vyuo vikuu lakini hawana ajira. Serikali haiwezi kuajiri watu wote, lazima wengine waajiriwe na private sector, na private sector ni pamoja na watu kujiajiri wenyewe, na huwezi kujiajiri mwenyewe kama huna ujuzi. Kwa hiyo basi nini cha kufanya tunapoitazama fursa kama hizi na changamoto hii ya vijana kukosa ajira? Kwa kweli kuna options mbili katika dunia unapokuwa na tatizo fulani. Niwapo mfano mmoja, Ziwa Victoria, na mtaalamu wetu mzungumzaji hapa wa pili ameonyesha ramani. Miaka hiyo ya nyuma karibu 10 tulikuwa tunafanya kazi Ziwa Victoria kwenye mradi maarufu wakati ule unasema magugu maji, lakini mradi wa Ziwa Victoria Kenya, Tanzania, Uganda. Walikuja wataalamu kutoka nje wakatufundisha mambo mengi. Moja, walikuwa wanajadili kuhusu hatari ya Ziwa Victoria. Tusipoangalia linaweza likawa tena halitoi maji mazuri, halitoi samaki na manufaa mengine. Wakasema katika haya matatizo kuna mambo mawili tu ambapo huwezi kuchagua yote, lazima uchague moja. Moja, nyie endeleeni tu kukaa kulia kwamba Ziwa Victoria lina hali mbaya, lakini jambo la pili ni kujizatiti na kushughulikia zile changamoto ambazo zinaikabili Ziwa Victoria. Sasa tuazime, tukope hiyo fikra, tuje hapa. Tatizo la kukosa ajira kwa wahitimu wapya hapa Tanzania. Option ni mbili na hizo huwezi kuzichukua zote. Ya kwanza, bwana, sisi hatuwezi, acha tu tusubiri subiri, labda baada ya miaka fulani atakuja rais mwingine, labda basi mambo yataiva. Hakuna. Sasa hiyo maana yake ni kukata tamaa, na katika Uislamu kukata tamaa ni haramu. Kwa hiyo option ya pili ambayo ndiyo kila mwenye akili timamu ataiendea, kujizatiti kuleta mabadiliko katika jamii. Na ndiyo maana TAMPRO na TAMSIA wamepanga mkutano huu. Makusudio yake wameleta wataalamu hapa wa fani mbalimbali na mada kama mlivyogusiwa ziko za aina mbalimbali, kama vile tumeona, inshallah mtakuja kusoma kilimo na mambo ya BBT, mmeshapata pati kidogo, lakini kuna mtaalamu mwingine nimeambiwa inshallah atazungumza. Lakini pia kuna fursa katika elimu ya juu, na katika elimu ya juu nyote mnajua, kwa mfano kuna vijana wanafunzi ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wamefaulu sana katika vyuo vikuu. GPA degree ya kwanza ni zaidi ya 0.4 kwa mfano. Vyuo vikuu vingi hapa Tanzania ukitaka uajiriwe GPA inataka iwe 3.8. Sasa vijana hawa wenye GPA zaidi ya 3.8, na sote tunajua Tanzania katika vyuo vikuu vya serikali na binafsi wengi ni wazee, maprofesa hao wanaondoka, kwa hiyo wanatakiwa vijana. Hii ni fursa. Usikae nyumbani wakati una GPA 4 au zaidi, utakuwa una matatizo. Njoo TAMPRO, njoo TAMSIA, tafuta wazee, uelekezwe wapi utafuta ufadhili, ukasome digrii ya pili na hata ya tatu. Baada ya pale, muda sio mrefu mtatafutwa kwa motisha mbalimbali. Halafu pia kuna kujikwamua. Kuna kijana mwenzenu Basanga atakuja kuwaeleza, watu wamelalamika kuhusu mitaji, lakini kuna SACCOS, kuna vikoba, kuna benki. Kwa hiyo inshallah nadhani mtakuja kuelezwa vizuri. Lakini pia kuna namna ya kupenya katika soko la ajira, pia mtakuja kupewa uzoefu. Lakini pia hii ya malezi na tabia za vijana nayo mmepata pale asubuhi. Lakini pia katibu mkuu wa TAMPRO amewapa mifano halisi kwamba kwa kweli hutadumu hata kama ukiajiriwa, kama utakuwa mwizi, unachelewa kazini, huna maadili mazuri, kwa kweli hutaweza kudumu. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba hizi semina zilizoandaliwa, mada zilizoandaliwa, mtanufaika vizuri sana. Sasa pia katika nyinyi vijana kuwaomba kama zile temporary tunasema solution, vipi mtaweza kuhimili kishindo cha maisha magumu baada ya kumaliza vyuo? Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Ali Mfuruki. Huyu ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Yeye alisoma engineering nje ya nchi, Na baadaye akarudi Tanzania akawa miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa kabisa, akawa na hisa nyingi Vodacom. Kwa hiyo sasa hivi ameshafariki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Mufuruki anasema my advice, sioni vizuri samahani, my advice to young people is don't be a prisoner of your academic qualifications. Don't look down on so-called not classy. Kazi hii haina hadhi. Jobs or vocations. Do whatever works as long as it is legal. Make money and grow. Be somebody. You can always get back to your passions when you have enough to eat and a place to stay. Mafuruki anasema usiwe mtumwa wa vyeti vyako. Mimi bwana nimesoma udaktari, sasa nasubiria kazi, nimesoma ualimu, nimesoma engineering, nasubiri kazi, nimesoma Islamic study, nasubiri kazi. No, fanya kazi yoyote ili mradi ni halali. Kadiri unavyofanya ili uweze kupata cha kutia tumboni na mahala pa kulala, kadiri mambo yatakavyokwenda utafikia mahala una uwezo wa kupata nauli, una uwezo wa kula na kulala, wa kuvaa, halafu basi utaweza kuitafuta ile fani uliyosomea ambayo mwenyewe ndio unaona unaipenda sana. Kwa hiyo hii pia ni kanuni katika maisha. Na kwa mfano kule Morogoro kuna vijana Msamvu wamemaliza chuo kikuu cha Waislamu pale, wanauza miwa na washajenga nyumba kuliko walioajiriwa serikalini baadhi yao, na hana mpango tena kurudi kuajiriwa. Kwa hiyo hii ni nukta muhimu sana kwenu vijana. Jambo lingine ni lugha, kwamba katika miongoni mwa fursa wataalamu watasema, lakini tukitazama zile juhudi za serikali kwamba imeboresha sera ya elimu na imeboresha mitaala. Kama tunavyojua kuanzia Januari mwaka huu 2024 sera mpya na mitaala mipya inatumika. Sasa katika hiyo vijana wanaandaliwa sasa, mtu akimaliza kidato cha 4 awe na fani mojawapo ile ambayo zamani ilikuwa inapatikana VETA. Sasa hii kidogo itachukua muda, na nyinyi ambao mmeshamaliza ndio juhudi kama hizi za kuangalia wapi unaweza ukaenda ukaboresha ukapata ujuzi wa kuweza kujiajiri au kuajiriwa mwenyewe. Lakini pia katika hizi fursa kuna masomo mapya yameingizwa, somo la lugha ya Kiarabu na somo la lugha ya Kichina. Kuna vijana pale Morogoro mumu wamemaliza sasa hivi, wakikwambia wamemaliza Kichina, wapo katika makampuni ya Wachina, wengine wamesomea sheria, wanajua Kichina, ndio wakalimani katika kesi mbalimbali ambazo zinawakabili Wachina. Hizo zote sasa ni fursa katika lugha, na pia Kiswahili kama tunavyojua sasa hivi ni miongoni mwa lugha zinazoeleweka kimataifa, lakini wenzetu wa Kenya wanafanya vizuri zaidi katika kazi za nje kule kuliko sisi wa Tanzania. Sasa hii nayo ni fursa, ni inatakiwa sasa vijana kuwa karibu na TAMPRO, kuwa karibu na TAMSIA, namna gani mpate miongozo, namna gani mnolewe zaidi kuweza kubobea. Kuna baadhi ya jamii ambazo zinajipanga baada ya kujua kwamba lugha ya Kiarabu sasa ni rasmi, ni somo la serikali, sio somo la dini fulani. Kwa hiyo washapeleka vijana wao nje ya nchi, wanasoma degree lugha ya Kiarabu, watarudi hapa, serikali ikitangaza ajira, wale ndio watakuwa kuajira. Wakati sisi bado hata hiyo habari hatuna, tunalalamika, tunalialia. Wakati sisi Arabiki ni nyepesi kwetu kwa sababu umepata msingi wa madrasa. Sasa hii pia ni fursa. Nukta yangu ya msingi, tafadhalini jiandikisheni, itafuteni TAMPRO, tafuteni TAMSIA. Vitu vingine vinahitajika kukaa na kuzungumza kiutendaji. Kwa hiyo katika kumalizia hotuba yangu, kama nilivyosema, mtajifunza hapa mambo mengi. Ushauri wangu kwa TAMPRO na TAMSIA, mara nyingi sio tu sisi, hata watu wengine wanaweza wakafanya mikutano mizuri, lakini utekelezaji mdogo. Sasa moja ya udhaifu ni kwamba huwa hakuna technical committee, yani kamati ya ufundi ya kufuatilia utekelezaji wa maazimio ya yale makongamano ama semina. Kwa hiyo niwaombe TAMPRO na TAMSIA, kuna haja ya kuwa na kamati. Lakini baada ya kuwa na kamati, kuna haja ya kuwa na vikao kazi.
Wakati tunajiandaa kumkaribisha Brother Dole, naomba tu niwafahamishe kwamba tutapokea zawadi ya hivi vitabu mwishoni kabisa. Moja katika vitabu bora kabisa Baada ya Qur'an na vitabu vya hadithi, hiki kimetajwa ni katika vitabu vyenye thamani sana. Kimeandikwa Ustaarabu wa Watu Wema, utapata hii namba 2. Sio tu ni kitabu bora, lakini pia ni kitabu ambacho hata ukishika mkononi ukiweka mezani, kila mtu anajua wewe umebeba kitu chenye thamani kubwa sana katika maisha. Lakini pia kuna kitabu kidogo cha jamii ya zama za furaha, jamii ya zama za furaha. Hiki kitabu pia kitatolewa zawadi. Miongoni mwa zawadi ambazo tutazipata hapa ni pamoja na hivi vitabu. Kwa hiyo utulie mpaka mwisho na kila mtu atapata kopi zake vizuri. Lakini tulieleza lile swala la sabitua litaratibiwa, lakini kuna kitu hapa mwishoni pia tutakifanya. Kuna wabunifu ambao tutawapa nafasi baadaye ya kufanya inspiration zao hapo mbele. Tumeshapata wabunifu wawili na watu ambao wana mambo fulani hivyo wanafanya kupitia kongamano hili, wangependa kwa inspire watu wengine. Kama wapo basi naomba tuwasiliane ili tuweze kuwaweka katika orodha. Mwisho tutaweka nafasi ya inspiration kwa wenzetu wote ambao wamethubutu kufanya mambo fulani katika jamii ili kwa inspire wengine na wao waweze kufanya uthubutu huo. Naendelea kukumbusha kuacha kutumia simu, kuacha kulala na mambo mengine ambayo yatapoteza muda katika hili jambo letu. Mwalimu Dole, tafadhali popote pale ulipo, sasa ni zamu yako. Karibu sana. Unamsikiliza sasa headmaster ambaye shule yake ndio inaongoza katika taaluma katika hili jiji la Dar es Salaam. Karibu sana Mwalimu Dole.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Azza wa Jalla na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndugu mgeni rasmi, viongozi wa TAMPRO, viongozi wa TAMSIA, wana kongamano wa leo, kama nilivyotambulishwa ni Mr. Ibrahim Abdallah Dole, mkuu wa shule ya Ridhaa, lakini pia ni mwenyekiti wa kliniki ya elimu TAMPRO Taifa. Leo nimepewa mada katika kliniki yangu, fursa katika elimu ya juu. Tunapozungumzia fursa, nafikiri zimetolewa tafsiri nyingi na wazungumzaji waliopita, lakini tunapozungumzia katika elimu ya juu, fursa zipo za aina tatu. Kuna zile fursa ambazo mtu sasa ndio upo pale chuoni katika hiyo elimu ya juu, lakini kuna fursa mtu umetoka sasa pale chuoni unaingia mtaani, lakini pia kuna fursa unatokea mtaani unaenda kuzitafuta pale chuoni. Lakini kutokana na muda, nimepewa muda ambao tutaenda kwenye adhuhuri. Kwa hiyo na mimi naogopa baadaye kuulizwa na Mwenyezi Mungu, we Dole, labda unaitika pale jana na leo, kwa nini ulizidisha muda watu hawakuswali kwa wakati? Kwa hivyo nitachukua kipengele kimoja katika hizi aina tatu za fursa. Naomba nichukue kipengele cha wale ndugu zetu sasa ambao wapo chuoni, kwamba kuna fursa gani unazipata wakati ukiwa unasoma pale chuoni. Kabla sijafika huko, naomba niwaibie siri kwamba fursa au kitu ambacho chochote kitakupa kipato cha kuendesha maisha yako vipo vingi, lakini vyenyewe ni vitano, hivi ndio vikubwa. Yaani mtu yoyote ukimwona anaendesha maisha yake, basi kimoja au viwili kati ya hivi vitano, au wengine wanaweza wakawa na vyote.
Kimojawapo ni swala zima la elimu. Elimu ndiyo inawapa watu wengi fursa, wanaendesha maisha yao kwa kutumia elimu. Unaweza ukawa mwanasheria, unaweza ukawa mwalimu au fani yoyote ambayo ulienda kuisomea, baadaye ukaifanya hiyo elimu yako kuwa ni fursa na ukaendesha maisha yako. Lakini kuna kitu kingine tunaita kipaji. Kipaji pia chaweza kikakufanya kuwa ni fursa na ukaendesha maisha yako. Nafikiri kuna wenzetu hapa wa vipaji wanaweza baadaye wakaja kueleza. Lakini kingine ambacho unaweza ukaendesha maisha yako ni uchawi. Tena hii kwa dunia ya sasa ndio imekuwa kubwa sana. Watu wanaendesha maisha yao kwa kutumia uchawi. Wamepamba pamba tu majina, wengine wanaita Freemason, ndio huo uchawi. Lakini hata kwa Tanzania wapo matajiri wengi sana. Mtu anakuwa tajiri lakini viatu havai, anakuwa tajiri halali kitandani, anakuwa tajiri haogi. Kwa hivyo watu wanaendesha maisha yao kwa kutumia uchawi. Lakini pia jambo la nne, unaweza ukaendesha maisha yako kwa kutumia urithi. Kama familia yako iko vizuri, wanaweza wakafariki baba mama, lakini kukawa na mali ambazo unazo, basi ukaendesha maisha yako. Lakini cha mwisho ni swala zima la majaliwa. Unaweza ukajaliwa tu na Mwenyezi Mungu kwamba wewe leo hauna elimu ya biashara, lakini umeuza karanga kilo moja, zimetoka tu zote kwa siku moja. Kesho ukasema ngoja niongeze kilo 10. Siku nyingine ukasema ngoja ninunue gunia, ngoja ninunue shamba, ngoja ninunue lori la kusafirisha. Ukatoka sasa katika uuzaji mdogo mdogo unaenda katika uuzaji mkubwa, kama baadhi ya matajiri historia zao tunavyozipata. Kwa hivyo unaweza ukaendesha maisha yako kwa kutumia hivi vitu vitano. Lakini sasa niingie moja kwa moja katika swala zima hili la elimu, fursa zinazopatikana katika elimu ya juu. Tumeona haya mambo matano yote ambayo yanampatia mtu fursa, mengi yapo nje ya mstari wa Uislamu. Kwa mfano, ukiangalia masuala ya uchawi, kuna baadhi ya sheria zipo huko kwamba labda umuue baba, umuue mama na kadhalika, zipo nje na Uislamu. Lakini katika vipaji tunaona pia kuna baadhi ya mambo yanaenda tofauti na dini. Unaweza ukawa na kipaji cha kucheza mpira, lakini wakawa wadhamini katika timu hiyo ni labda idara ya pombe au idara ya kamari, wewe ukavaa zile jezi zao, lakini una kipaji kinachokupatia mapato, lakini nini ambacho unakivaa kutokana na mdhamini yule wa hiyo timu? Tunaona baadhi ya timu mbalimbali wanacheza Waislamu, lakini jezi wanazozivaa zinatangaza vitu ambavyo haviendani na dini. Kwa hivyo tukiangalia fursa ambazo zipo katika elimu ya juu, katika hii ajenda yetu ya elimu, kutokana na muda nilizipanga hizi zote tatu, lakini nimesema nitatumia kipengele tu kwamba wewe sasa uko chuoni pale, ndiyo sasa utumie fursa gani. Moja kwanza imetajwa hapa kidogo, kutafuta network. Yaani umetoka labda katika masomo ya sekondari ulikuwa na marafiki pale upo nao, lakini sasa umekwenda chuoni, kwa hiyo unaenda kuongeza network. Utakuwa wewe labda unasoma masuala ya elimu, utakutana na wanasheria, utakutana na mainjinia, utakutana na watu mbalimbali ambao wanasoma kozi mbalimbali katika hicho chuo ambacho wewe unasoma. Sasa network ni ajira au network ni fursa.
Kama ilivyokwisha tanguliza na msemaji mmoja. Kwa hivyo nini cha kufanya kwa kutumia hii network ukiwa chuoni? Sasa ukiwa chuoni, hebu jitahidi kujichanganya na wenzako. Jitahidi kujichanganya na wenzako wenye fani mbalimbali, jitahidi kujichanganya na wenzako wenye vikundi mbalimbali ili uweze kupata network. Utakapokuwa umemaliza sasa masomo yako, basi unaweza ukapata fursa kwa kutumia hii network ambayo ulijichanganya nayo. Lakini ndani ya hii network ili uweze kuipata, pia unatakiwa ushiriki katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo unapozipata zile network, shirikiana nazo, baadhi ya mambo nenda kafanye, basi utakuwa na uwanja mpana wa kuweza kupata fursa pale utakapokuwa umemaliza. Lakini kingine cha pili, wakati uko chuoni, jitahidi sana kuongeza uelewa mbali na ile field yako ambayo unaenda kuisoma. Mgeni rasmi hapa amewanukuu baadhi ya wasomi mbalimbali wakasema kwamba hata ukisomea kitu fulani bado hujapata hiyo fursa, lakini jitahidi kufanya kazi yoyote au nyingine mbali na kile ambacho umekisomea. Lakini pia tunapokuwa vyuoni, kuna wataalamu mbalimbali wameandika research mbalimbali, tunaita dissertation. Unapokuwa na muda, pitia hizi dissertation, pitia vitabu mbalimbali, hivi vitakuongezea uelewa mbali na kile ambacho unakisoma, na hata baadaye vinaweza vikageuka vikawa kama ni fursa kwako. Kwa hivyo ongeza uelewa. Lakini pia vyuoni kuna kozi mbalimbali tunaziita optional courses. Basi mbali na kozi yako labda ya ualimu, mbali na kozi yako ya sheria, kama kuna kozi tumeambiwa hapa na mgeni rasmi, kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuna kozi zile za lugha za Kichina zinaruhusu mwanafunzi yoyote kutoka labda kitivo chochote anaweza akasoma. Lakini kuna kozi, kwa mfano unasoma ualimu, kuna kozi za kibiashara za option unaweza ukaopti. Kwa hivyo zile zinakuongezea fursa kwa sababu umeongeza uelewa katika kusoma kwako. Lakini katika kuongeza huu uelewa pia unaweza ukasoma zile dissertation ambazo zimeandikwa na watu mbalimbali ukaongeza ubunifu. Ubunifu ukiuongeza nao kwako unaweza ukawa ni fursa. Kwa mfano, labda wewe unasoma sheria, uko mwaka wa pili, uko mwaka wa tatu, basi hebu kuwa mbunifu. Kwa mfano, unaweza ukaenda mtaani, unaweza ukaenda katika shule ya msingi au shule ya sekondari, ukamuomba pale mwalimu, bwana, mimi nataka kutoa huduma ya hiki ambacho nakisomea, labda kuanzia siku ya Jumamosi na Jumapili nitakuwepo katika shule fulani nikiwa natoa msaada wa masuala ya sheria. Lakini huko mwaka wa pili au huko mwaka wa tatu, basi watu wanakuja na majambo yao yale ambayo unayajua, unaweza ukayatolea ufafanuzi ukawasaidia watu. Kwa hiyo unafanya ubunifu. Hatimaye ukimaliza, kwa wale watu ambao umewafanyia ule ubunifu, wanaweza wakawa ndio wateja wako wa kwanza, wanakutafuta, wanakuhadithia kwa watu mbalimbali, na hatimaye unapata fursa baada ya kumaliza elimu ya juu. Lakini kingine ni kujitolea, ni kujitolea katika sekta mbalimbali pale ambapo wewe sasa ndio uga wako ule wa usomi. Kwa mfano, unasoma masuala ya ualimu, umepata muda, mmefunga chuo, basi nenda kwenye shule yoyote, nenda kajitolee, aidha shule ya serikali au shule ya private.
Baada ya kumaliza unakuwa umetanua fursa kwa kutumia ile elimu yako ambayo umeisoma. Unaenda kujitolea sehemu, unasaidia vijana, vijana wanafaulu vizuri, basi hata kama ukimaliza ile sehemu itakuwa inakutafuta ili sasa uingie kama katika kufanya kazi. Lakini unaweza ukajitolea, kwa mfano katika sekta ya elimu, wanafunzi mbalimbali wa vyuo vikuu, kuna hizi program kama vile kwa mfano pale Kinondoni shuleni kwangu pale Ridhaa kuna programu inaitwa MTP, Saudi Tuition Program. Ile ni programu ya kujitolea. Kwa hivyo wanavyuo wengi au wanazuoni wengi ambao wanasoma fani mbalimbali wanakwenda kujitolea, hususan wanaosoma fani ya elimu. Kwa hivyo kule katika kujitolea kwako, ule msaada wako unaweza ukaonekana, lakini kuonekana kwake ule msaada kwako wewe inaweza ikawa ni fursa. Kwa hivyo nayo ni moja ya fursa ambazo zipo vyuoni. Lakini kingine kimedokezwa kidogo hapa na mgeni rasmi, kusoma ili kupata GPA kubwa. Hii ni fursa ya moja kwa moja wakati upo chuoni. Unapokuwa pale chuoni, kuna watu wanasoma vyuo, watu wa aina tatu. Kuna mtu anasoma chuo ili ajisafishe kazini, hawa tunawaita in service. Kwa hivyo, kwa mfano kipindi cha hayati Rais Magufuli alikuja na mfumo wa kuangalia wafanyakazi wasiokuwa na elimu wa hizo kazi wanazozifanya, alikuwa anakagua vyeti. Kwa hivyo kukawa na wimbi kubwa la wasomi kutoka kazini kuingia vyuoni kwa sababu ya kupata cheti ili waendelee na fursa zao za kazi. Kwa hivyo kuna watu wanasoma vyuo wakiwa in service, kwa maana ya kwamba wao kazi tayari wanazo, lakini wanazitetea zile kazi zao. Lakini kuna baadhi ya watu wanasoma vyuoni, hawa labda yeye anatafuta tu apate cheti, awe na sifa fulani kwamba amesoma masters, amesoma PhD. Kwa wale watani zangu, kuna kabila fulani, ili ni kabila watani zangu hao huwa wanapenda yani kusema kwamba mimi nina degree 3, mke wangu ana degree 3, mtoto ana degree ngapi? Kwa hiyo kitanda chetu kile kimekusanya degree kadhaa. Usilitaje hilo kabila, Wazalamu hao eh? Sasa kuna watu wanasoma kwa ajili hiyo tu kwamba yeye anataka akusanye vile vyeti, lakini kuna watu wanasoma sasa, hawa ndio wanatafuta ajira kama alivyosema mgeni rasmi kwamba hawa ni wengi sana, kwamba akimaliza chuo sasa achukue kile cheti chake akitie kwenye bahasha, aandike taarifa zake, aanze kuzunguka mtaani, kaingia ofisi hii, kaingia ofisi hii, kwamba alikuwa anategemea sasa elimu yake ile ndiyo impe fursa ya ajira. Lakini kuna wengine wanaingia chuoni, hawa ni wachache sana, tayari wanakuwa kichwani mwao washapewa huo ujuzi kwamba bwana, pale unapoenda kusoma kile chuo kikuu cha Dar es Salaam au chuo kikuu chochote, pale kuna ajira. Kwa hivyo wewe ukipata, kuna kitu kinaitwa GPA. Ukiipata hii GPA ikiwa kubwa kuanzia 3.8, sasa wewe ukiipata labda 5.0 au ukipata 4.9 au 0.8, wakati anaingia tu mwaka wa kwanza anaambiwa hivyo. Kwa hivyo anasoma kwa akili yake ikilenga kwamba apate GPA kubwa, na kama alivyotuambia hapa dokta kwamba maprofesa wengi sasa wanazeeka, wanaondoka, kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa pale vyuoni wa lectures mbalimbali. Kwa hivyo mwanafunzi amekuwa amejiandaa, sasa anaenda kusoma kwa ajili ya kupata GPA kubwa. Sasa hebu jiulize wewe unasoma kwa ajili ya nini? Lakini fursa ya kwanza ni hii ya kuwa na GPA kubwa ukaanza kazi pale pale.
Sasa kuna mambo 13 ili uweze kupata GPA kubwa, ili uweze kubakishwa pale. Lakini kwa kuwa leo sio mada yetu, labda niongee vitu viwili tu kutokana na muda pia umekuwa ni mdogo, kwamba ili uweze kupata GPA kubwa, kati ya hivi vitu 13, kimojawapo ni kuwa na ratiba. Wanafunzi wengi wa vyuo vikuu au wa elimu ya juu, tunapokuwa tunasoma hatuna ratiba ya kujisomea. Yaani unasoma kwa mzuka. Leo kuna testi imetangazwa, wiki ijayo ndio unaanza kusoma ile kozi, ndio unaanza kuingia kwenye discussion katika ile kozi. Umepewa assignment, ndio unaanza kukomaa nayo kwenye Google. Ukimaliza imepita. Hauna ratiba ya kwamba Jumatatu ukiwa hauna kipindi pale chuoni uende library ukasome kozi gani kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi. Ratiba hiyo hauna. Ukiwa na ratiba, basi kupata GPA kubwa ni kitu rahisi sana. Tunakuwa tuko free sana vyuoni na kunakuwa na library ziko nzuri. Kama ratiba yako umeipanga vizuri, umetoka kwenye lecture fulani, una kipindi kingine muda fulani, basi unaweza ukayatumia yale masaa mawili au matatu kabla ya kuingia kwenye lecture, ukaenda kusoma course fulani. Kwa hiyo kila siku unafuata ile ratiba yako. Lakini kingine cha pili kati ya hivi 13 ili uweze kupata GPA kubwa ni swala zima la uteuzi wa rafiki. Je, tunakosea sana wanafunzi wa vyuoni katika kuchagua rafiki tunapokuwa pale vyuoni. Unajikuta umeondoka form 6 na division nzuri sana, ulikuwa una uelewa mkubwa, lakini unapoenda chuoni sasa tunaona maendeleo yako ya kitaaluma yanashuka. Tukija kuangalia, kumbe labda rafiki uliyekuwa naye ndiyo anakufanya ubadilike katika masuala ya kielimu. Umekuwa na rafiki mlevi, sasa wewe hata tena masuala ya ratiba huna, mkimaliza kipindi hata kimebaki kipindi cha usiku basi hamna kuingia, tuanze tukapige pombe. Umekuwa na rafiki mtu wa mademu, mkitoka pale hakuna habari za kusoma, mnaangalia kwenye ile lecture, msichana gani pale mrembo, tuanze kumpiga swaga. Kwa hivyo inategemea ni rafiki gani. Je, rafiki yako anakushawishi kila siku wakati vipindi hamna au muda bado kwenda library kusoma? Kwa hivyo wale wenzetu ambao bado tuko chuoni, basi tuangalie tunakaa na marafiki wa aina gani, tuchague marafiki wa aina gani ili tutafute hii fursa ya kupata GPA kubwa. Lakini fursa nyingine ni kutembea maeneo mbalimbali. Kwa mfano, utamkuta mwanafunzi anasoma katika vyuo vya Dar es Salaam. Kwa hiyo hata muda ule wa field anahangaika kuomba field katika maeneo ya Dar es Salaam. Nakumbuka mzungumzaji aliyepita, mzee wa uchumi wa buluu, katika kuhitimisha kwake alitoa mambo muhimu makubwa mawili. Alisema yajue mazingira. Ili uweze kupata fursa vizuri, unatakiwa ujue mazingira mbalimbali. Lakini akasema tafuta maarifa. Hii ndio kile kwenda kusoma soma zile research, unaangalia research gap kwamba hii inasemaje. Kwa hivyo katika kuyajua mazingira, sasa hivi wewe umezoea mji wa Dar es Salaam, saa ingine mazingira hayafai katika mji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo pendelea sasa zile field zako, hebu toka nenda mikoani, kaangalie nako kuna fursa za aina gani. Inawezekana ukamaliza chuo kule ulipotembelea katika field ukasema kuna kitu fulani nimekiona, hebu ngoja nitoke katika mji wa Dar es Salaam sasa niende nikaitumie ile fursa ya kule ya kimazingira ambayo niliiona. Kwa hivyo ni muhimu sana tunapozitumia hizi field zetu tuangalie tutoke nje ya mazingira. Kwa kuwa muda umeenda sana, labda nimalizie hii ya mwisho.
Kwamba vile vile unapokuwa vyuoni tujitahidi sana kuongeza ujuzi wa mambo mbalimbali, tusing'ang'anie tu zile kozi zetu ambazo tunazisoma. Vyuoni kuna vikundi mbalimbali vitakuongezea ujuzi, lakini vyuoni kuna kozi mbalimbali ambazo tunaziita optional courses zitakuongezea ujuzi. Lakini ukiwa unayafanya haya mambo kwa lengo ambalo nataka nitafute ile fursa ya kupata GPA ili niweze kubaki pale chuoni kama mwalimu, basi inakuwa ni rahisi. Yaani hii ni fursa moja ambayo ni rahisi sana. Vyuo vinahitaji sana walimu wa kufundisha pale vyuoni. Kina wazee wetu kina Mzee Pazi ndio wao wameshastaafu na wengine wengi ni wazee pale. Kwa hivyo unakuta chuo kina uhitaji katika kila department. Kwa hivyo wale ambao tuko vyuoni sasa tubadilishe mawazo yetu, tubadilishe fikra zetu kwamba tuitafute hii fursa kwa sababu ipo, ni fursa ambayo inaonekana. Kwa kuwa muda wa swala naona umekaribia, lakini pia wazungumzaji bado wengi, na najua sasa hivi hapa baada ya muda kidogo tutaanza kusikia makelele. Leo ni siku ya utopolo. Sasa niishie hapa ili tuweze wengine makelele yasiwe mengi ili kuweza kuelewa zaidi. Lakini cha mwisho kabisa, wake kwa waume, nawaomba sana, karibuni sana katika shule ya Ridhaa, shule ambayo ipo pale Kinondoni Mkwajuni. Sasa hivi ndiyo shule ya kwanza katika shule za Kiislamu Tanzania, lakini na vijana pale ambao tumeelewana sasa tuifanye ile shule kuwa ni shule ya Kiislamu ambayo inashindana na shule zingine zote za upande wa pili. Mtu akiangalia matokeo anaona kwamba kuna vijiti vimesimama. Kwa hivyo karibuni sana, waleteni vijana wenu shule yenye maadili, Hifdhul Qur'ani iko pale, mazingira ya dini, lakini katika masuala ya taaluma tuko juu zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.